Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kukupeleka viwanjani tukaangalie yapi yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Karibu sana. Timu ya Azam imeweka kambi katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi kujiwinda na Ndanda katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaofanyika siku ya Jumatano kesho katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara. Na bondia Mtanzania Mfaume Mfaume ametangaza kutaka pambano na bondia wa Tanga Hassan Mwakinyo muda wowote kuanzia sasa. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Timu ya Azam inaweka kambi Lindi na kufanya mazoezi katika uwanja wa Ilulu kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara hapo kesho dhidi ya Ndanda utakaofanyika uwanja wa Nangwanda. Msemaji wa Azam Jafari Idi anaelezea maandalizi yao.
Mechi yetu hii ni do or die, lazima tucheze kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunacheza ili turejeshe zile pointi ambazo tumezipoteza katika mchezo uliopita. Wachezaji wote wazima na kila mchezaji anafahamu kesho kwamba
Bondia maarufu nchini Hassan Mwakinyo mwenye maskani yake jijini Tanga amepokea mwaliko wa kwenda kucheza pambano la utangulizi mwezi ujao dhidi ya bondia kutoka Uingereza Sam Egerton. Ugumu wa pambano la Mwakinyo unatokana na bondia anayerudiana naye Sam, na inaaminika bondia anataka kulipa kisasi.
Nataka kujua ofa yao kiasi gani na tunapigania nini. Kwa hiyo nasubiri hiyo ofa itakapokuwa, lakini kwa mapambano yake ya mwisho nimeyaona aliyoyashinda, na imani kubwa kama safari hii hatofika hata raundi mbili zenyewe, kwa sababu kipindi kile nilikuwa sijajifunza vitu vingi, ila kile kitendo cha kutoka kwenda kukaa camp Uingereza kucheza sparring na watu walionizidi kidogo imenipa kujiamini sana. Naamini nitafanya vizuri. Kwa hiyo nasubiri pengine pambano hilo linaweza likawa kwenye utangulizi wa pambano la Joshua ambalo atacheza mwezi wa 3.
Mwakinyo akielekeza nguvu zake Ulaya. Hapa Tanzania bondia Mfaume Mfaume amedai Mwakinyo anamkimbia na ameenda mbali zaidi kwa kusema anamwogopa.
Mwakinyo ananiogopa, naweza nikasema hivyo kwa sababu alishaambiwa acheze na mimi akataka dola 100,000. Nadhani hata wewe kaka yangu Jacob Mbuya ulisikia dola 100,000 kwa box. Kwa sasa hivi kwa sababu makampuni mengi yashaanza kuwekeza wekeza, ataipata. Je, atakubali kucheza na Mfaume Mfaume? Kwa hiyo ningependa hiyo game ingekuwepo. Sijambeza, Mwakinyo ni bondia mzuri, ila mimi ni bondia mzuri zaidi yake. Afu mimi na rekodi mbaya, afu nimeanza boxing kabla yake.
Mfaume Mfaume anacheza uzito wa kati, wakati bondia Hassan Mwakinyo anacheza uzito wa welter, hivyo ni lazima mmojawapo aamue kupungua au kupanda uzito.
Asante Priska kwa taarifa hiyo, zikiwa zimepita saa 48 tangu tukio la kutoka uwanjani kufuatia kauli ya kelele za kibaguzi toka kwa mashabiki. Mshambuliaji wa kimataifa wa Mali na FC Porto Moussa Marega amefunguka na kuzungumza tukio hilo akiweka wazi hisia zake.
Zikiwa zimepita saa 48 tangu tukio lake la kutoka uwanjani kufuatia kauli za kelele za kibaguzi toka kwa mashabiki, mshambuliaji wa kimataifa wa Mali na FC Porto Moussa Marega amefunguka na kuzungumzia tukio hilo akiweka wazi jinsi hisia zake zilivyoumizwa kwa kitendo hicho. Marega ambaye alilazimisha kocha wake kumtoa uwanjani huku akiwa ameifungia timu yake bao la ushindi, amesema alikerwa sana na kitendo hicho ambacho kilimjaza hasira akilini mwake, hali iliyomfanya ashindwe kuweka mawazo yake mchezoni. Marega amesema alisikia kelele hizo tangu kabla ya mchezo kuanza wakati wa mazoezi ya kupasha misuli joto, lakini alihisi kuwa kelele hizo huenda zikakoma baada ya mchezo kuanza, jambo ambalo halikutokea, na matokeo yake alijikuta akitengeneza vichwa vya habari ulimwenguni kote. Marega alifungia bao la ushindi katika mchezo huo ulioishia kwa ushindi wa mabao 2-1 kwa FC Porto, huku moyo wake ukiumizwa zaidi na jinsi wenzie walivyokuwa wakimsihi arudi uwanjani, wakishindwa kuelewa hisia zake. Mshambuliaji huyo alitolewa uwanjani na mmoja wa makocha wasaidizi, na kabla ya hapo alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi, kitendo ambacho kilipondwa na wengi wanaotazama tukio hili kama mfano wa jinsi mamlaka za soka zilivyoshindwa kusimamia dhidi ya ubaguzi wa rangi. Na katika hatua nyingine, kipa wa zamani wa kimataifa wa Hispania na mgombea nafasi ya urais kwenye chama cha soka cha Hispania Iker Casillas alitumia ukurasa wake binafsi wa mtandao wa kijamii wa Twitter kusimama upande mmoja na Moussa Marega, huku akiwataka watu kuheshimu uamuzi uliamua kuchukua.
Asante sana Master Tindwa kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia Clouds habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, nikushukuru sana wewe kwa kuamua kuichagua Clouds TV, na ningependa kukualika tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Nilikuwa na Harris Kapiga, ameniambia niwaambie usiku mwema, nami pia.